Rahmatullahi wa barakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. Karibuni tena katika kipindi chetu cha hadithi ya siku. Chukua hii katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika wenye kupendeza zaidi kwangu na watakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni wazuri wenu wa tabia. Kuwa ni mzuri wa tabia ndio ukamilifu wa iman. Inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, katika uzuri wa tabia za Muislamu na kukamilika kwa imani yake, basi kuwa na heshima ya tabia. Jitahidi kuwa ni mzuri wa tabia mahma kan, vyovyote itakavyokuwa. Na mwenye tabia utamgundua katika mambo matatu. Mtu mwenye tabia nzuri lazima katika mambo matatu hayo umjue. Sufyanu Thaur anatueleza la kwanza katika hayo, badlun nada, anapenda sana kutoa. Badlun nada, anapenda kutoa. La pili, talaqatul wajh, uso wake unapenda kutabasam. Mtu mwenye kupenda kutabasam kila wakati, basi huyu hakuna shaka ni mtu anaye tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, usidharau wema hata kidogo. Kukutana na ndugu yako na uso wa bashasha ni heshima na tabia kubwa hiyo umemwonyesha. Kwa hiyo talaqatul wajh. Wa kaffun adha, pia huwa anazuia mkono wake, mdomo wake kuwa udhi watu wengine. Mtu huyu ana tabia talaqatul wajh, anapenda kutabasam, badlun nada, mkono wake ni mnyoofu, unapenda kutoa, wa kaffun adha, na amezuia maudhia, si kwa mdomo wake, si kwa mkono wake. Huyu ndo mtu mwenye tabia njema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ittaqullaha haithuma kunt, muogopeni Mwenyezi Mungu popote muwapo. Waatbi'i alhasana sayyi'ati tamhuha, fuata jema, baya liondoe. Wa khaliqin nas bikhuluqin hasan, naishi na watu kwa tabia nzuri. Tabia nzuri ndio msingi wa kila kitu, na ndio Mtume alipokuja kuulizwa, ayu shay'in akthar yudkhilu nnasu aljanna, hebu Mtume niambie ni kitu gani kitawapeleka watu kwa wingi sana peponi? Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq, kitachowapeleka wengi sana peponi kesho Kiyama ni uchamungu wa watu pamoja na tabia zao nzuri. Leo tunasikitika na masikitiko makubwa yako baina yetu kwa kuzikosa tabia, na baada ya kukosekana kwa tabia, basi ulimwengu umechafuka. Mkubwa hamheshimu mdogo, mdogo hamheshimu mkubwa. Yani imekuwa tirigi vyogo maisha haya tunayoishi, kwa sababu mila na miiko ya Uislamu wetu tumedharau. Tumeona kwamba tabia za Wamagharibi na heshima za Wamagharibi ndiyo sifa yetu na vazi letu. Tulipozivaa mara tu tukaharibu tabia na mwenendo wa Uislamu. Jilazimishe na tabia za Uislamu wako, kwani ndio ngao yako na ndio dini yako na ndio salama yako mbele ya Mola wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.